Ukisoma katika Luka 4 mstari wa kwanza na tutaendelea kusoma mpaka ile mstari wa 4. Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, kule alipokuwa ameenda kubatizwa, na akaongozwa na Roho Mtakatifu kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Bwana Yesu. Kuna mambo ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyatafakari, lakini natamani niyasome kwanza alafu tuyatafakari pamoja. Ndipo mstari wa 3 nasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Kisoma katika Mathayo 4 mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya ni maneno ambayo Yesu aliyajibu alipojaribiwa. Lakini kama kanisa na watu ambao tunajaribu kuangalia namna gani shetani haogopi uteule wako wala mafuta yako, ni jinsi ambavyo Yesu alisheheni kila aina ya silaha muhimu kwa ajili ya kuitwa mwana wa Mungu. Kwanza amebatizwa katika ubatizo wa maji mengi, maana ametoka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ubatizo wa maji mengi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, amejawa na Roho Mtakatifu. Lakini tatu, anaongozwa na huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nne, amefunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Acha hiyo funga yako ya masaa 12, alafu ikifika mida fulani imebaki masaa mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Yeye amefunga usiku na mchana akiwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akimwomba Bwana, lakini Ibilisi alimjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuzungumza na nilizungumza mara ya mwisho, kubatizwa kwako kwa maji mengi, kujazwa kwako Roho Mtakatifu, kuongozwa katika Roho, maombi na ratiba yako nzuri ya maombi, kufunga ratiba yako nzuri ya kufunga, haijafunga milango shetani kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tena nataka nikwambie, ukiwa katika programu hizi, ndio kipindi ambacho shetani na yeye huja aje kuyajaribu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mahali hapa ndipo ambapo unahitaji kujua anayezungumza ni Roho wa Mungu au anazungumza mfano wa mwanakondoo, lakini ananena kama joka. Biblia inasema Yesu akiwa katika kujazwa Roho, kuongozwa katika Roho, akafunga siku zake 40, mchana hali wala usiku. Ameendelea kukaa katika maombi na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibilisi akaja akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe liwe mkate. Njaa, mara ya mwisho nilikwambia ndio mko kwenye mfungo wa lokole ndani ya kanisa, mmekaa halafu mmejazwa na Roho wa Bwana. Unajua Roho wa Bwana akijaa hakuna asiyejua, labda ni mtu sijui mtu wa namna gani, lakini Roho wa Bwana akijaa unajua kabisa maombi leo hapa Bwana, Bwana ametembea. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni Bwana, yani amejaa, yani sio kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu katikati yenu nasema badili jiwe liwe mkate, mwamke mle. Lisingewekwa neno Ibilisi akamwambia, akasikia tu, akasikia au akaambiwa. Toa neno Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia, akaambiwa, ukiwa ndiye mwana wa Mungu libadili jiwe hili liwe mkate. Njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuzungumza ni kwamba ni lazima tuwe makini. Shetani ametamani kututega kwa jambo hili dogo. Yesu alikuwa anategwa ili aangushwe, lakini Yesu alijua kwa sababu moja kubwa, wala kusema wewe ni shetani. Na wala watu wengi wanafikiri kwamba shetani alitokea. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. Mambo haya yanatokea kwenye maisha yako kila siku, yanakuja kama mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mawazo. Kwani ukishakuwa na njaa nini inakuja? Baada ya njaa nini inakuja? Si jinsi ya kutafuta kupata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na akitafuta huko nyikani, ndugu yangu, kumbuka haupo na nini? Haupo hotelini, huko nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko nyikani, njaa imekukamata na wewe unajijua kabisa, mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nifanyeje? Mawazo yanakuja, yanainuka ndani yako, yanasema mimi si mwana wa Mungu, kwa nini nisiwaambie hili jiwe libadilike liwe mkate nile nishibe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio maana unatakiwa uzifahamu hizo roho zimetoka kwa nani. Yesu alijua ya kwamba imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Njia moja ambayo haina mashaka kwa mimi na wewe, tunapojaribiwa, tunapozisikia sauti, tunaposikia mawazo yanachomoka ndani yetu, ni lazima uzijaribu katika neno ya kwamba je, unapoitii sauti hiyo, je, inaendana na neno la Mungu? Kama haiendani na neno la Mungu, tayari hiyo ni sauti ya joka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo ninatamani nikwambie, utaijuaje roho ya nabii wa uongo? Ijue neno linasemaje. Sasa kama hujui neno linasemaje, wewe upo katika riski kubwa ya kudanganywa kirahisi sana na nabii wa uongo. Na ndio maana nasema kumdanganya mtu mkubwa sio sawasawa na kumdanganya mtoto mdogo. Kumdanganya mtu anayelijua neno la Mungu vizuri sio sawasawa na kumdanganya mtu asiyelijua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani wakati mwingine anafanya vita kubwa sana watu wanapotamani kulijua neno la Mungu, kwa sababu anajua watu wakilijua neno la Mungu inakuwa ni ngumu sana, Bwana Yesu asifiwe, kuwadanganya. Na neno la Mungu lipo katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamini, lipo kuanzia unapoamka asubuhi mpaka unapoenda kulala. Maana anasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, linalotuongoza popote tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lipo kuanzia jinsi unavyovaa, lipo neno la Mungu halijaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, jinsi unavyowalea watoto wako, liko neno la Mungu. Shetani siku hizi anasema msiwachape watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri hilo ni Mungu au ni nani? Yaani Mungu aseme usimnyime mtoto mapigo, yeye awe ndio hana akili zaidi kuliko hawa watu wanaojiita wenyewe watetea haki za nani za watoto. Walikuwepo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni lazima mimi na wewe turudi kwenye neno, tusilidharau neno katika jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisikia neno linazungumzwa kwa jinsi ya kujilemba kwako, unavyozungumza kuhusu jinsi ya kuvaa kwako, jinsi ya kula kwako, jinsi unavyoenenda au unavyowalea watoto, hilo ni neno la Mungu. Sasa wewe ndiye utakayetamani ulisikilize neno au msikilize yule mkuu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanaendelea kusema katika Matendo ya Mitume ile 2 mstari wa 17, itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataona ndoto. Bwana ameruhusu watu wote wote watamwagiwa roho. Unaweza kujazwa Roho Mtakatifu, unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kulijua neno kama Yesu alivyolijua neno. Unaweza, lakini bado shetani atatamani kuja kukutafuta, na anapokutafuta wewe kukuongopea, haji kama yule mwingine, anajua huyu niingie katika namna gani utampata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanatapeliwa pesa mpaka unasema hivi, nyinyi waga mmerogwa, unatapeliwaje kitu? Hapana, wale wanaotapeli pesa bwana waga wanawapigia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wenye viwango vidogo vya taarifa juu ya utapeli unaoendelea hapa mjini waga ndio wanaingia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa na hekima za mambo ya Mungu ndio kinga namba moja ni kwa nini wewe hautaongopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika Warumi 8 mstari wa 14 na ile Yohana 14 mstari wa 26, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu mwenyewe hawezi kukuongoza vizuri kama wewe ulijui neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uwe makini ninapokufundisha hapa. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza nje ya neno. Sasa wewe hilo neno ulijui, na Roho Mtakatifu anakuongoza, anakupeleka katika neno ambalo lipo, sema ulijui. Wewe utapambanuaje kama huu ni ukweli au uongo? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, anakuambia hapana, twende hivi, lakini wewe ulijui, unashindwa kupambanua. Na ndio maana Yohana 14 mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ina maana atakufundisha na kukukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Atakufundisha katika yote na kukukumbusha katika yote ambayo Yesu aliwaambia. Yale aliyotuambia Yesu yako kwenye maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unapolisoma neno, Roho Mtakatifu anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijaribiwa akaenda nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Anakufundisha kwamba ilikuwaje. Wakati mwingine sisi walimu au wachungaji au wahubiri tunaweza kutoa tafsiri ya neno hata haipo kabisa kwenye neno lingine, lakini Roho Mtakatifu anatufundisha ili tukawafundishe watu. Wangapi waliposoma habari ya Yesu Kristo kujaribiwa walikuwa wanajua ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo, aliongozwa na Roho, alikuwa amebatizwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua neno, alikuwa amefunga. Bwana Yesu siku la mchana, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa kwenye maombi. Hayo ni kazi ya Roho Mtakatifu kutufundisha mazingira yaliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoingia katika majaribu, ili tusiingie katika upotevu, yeye atatukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama hausomi Biblia na neno la Mungu, Roho Mtakatifu atakufundisha. Na kama hujaisoma, hujafundishwa, je, Roho Mtakatifu atakukumbusha? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninazungumza nikisema ni hatari sana Kristo anayesema na kwenda mbinguni hataki kulisoma neno. Maana wakati unasoma neno, Roho Mtakatifu atakufundisha. Wakati unaingia kwenye majaribu, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujalisoma, ina maana utaingia hata utakapoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoambiwa kwamba hiyo ni hatari, usiende huko, wewe utaelewa, kwa sababu Roho aliye ndani yako aneni lugha moja na Roho wa Mungu. Sio, unanielewa? Wakati mmoja niliwahi kuwafundisha jinsi Roho Mtakatifu anavyo, kwa nini kuna umuhimu wa mimi kulijua neno. Kwa sababu mwili na roho vimepingana. Mwili na roho, na nilikwambia mwili na nafsi ni marafiki. Hawa ni marafiki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Au wengine wanaweza kusema hawa ni mashosti kabisa, hawaachanani. Nafsi na mwili lugha yao ni moja. Roho yeye ndio ana lugha tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapiganaga na mwili pamoja na nafsi. Yeye kazi yake siku zote ni kupigana na mwili pamoja na nafsi. Na mahali hapa Yesu ameshaanza kuona njaa. Mwili, Bwana Yesu asifiwe. Mwili unaona njaa, unataka kula. Roho inamwambia sikiliza, hatuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unakulaga kwa neno, ni roho ndio anazungumza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui unanielewa vizuri. Hapa kuna mwili na roho ambao wote wanapingana. Mwili anataka chakula chake, maana ameona njaa. Roho anaga njaa. Ndio kukufundisha moja kati ya vitu ambavyo ni vya mwili ni pamoja na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ni kwa ajili ya mwili. Ukimwona mtu anahangaika na mavazi na urembo, bado mwili umemtawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho hanaga habari ya mavazi. Sijui nitakula nini, nitavaa nini, sijui nitakunywa nini. Hayo ni mambo ya mwilini. Na ukimwona Mkristo mpaka leo anasumbuka na hayo mambo, ujue bado mwili haujashikwa vizuri. Roho yake ndani bado ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawawezi kuja kanisani kabisa kwa sababu hana cha kuvaa. Nani alikwambia kanisani hapo atakuja kama wewe umevaa vizuri? Mwili. Si amekwambia mwili? Je, ndivyo ilivyoandikwa katika neno la Bwana? Haleluya.
Hapa kanisani unaweza ukavaa vizuri sana na bado Mungu akasema waliokuja kuniabudu leo kanisani ni 10 tu. Wamekujaje 10 tena, mbona wamejaa? Hapana, wengine wote walikuwa hawajaandaa mioyo yao kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo nilipokuwa nashuka kuzungumza nao hakuna aliyepokea, kwa sababu wenyewe waliandaa mwili zaidi kwenye mavazi na nini, hawakuandaa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anaambia kwamba waabudu halisi wataniabudu mimi katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tunataka, kwa nini roho ilinena sawasawa na neno? Ni kwa sababu Yesu anasema ya kwamba imeandikwa, sitaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Hiyo ni roho yake imeconnect na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemkumbusha imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uponyoke mitego ya huyu nabii wa uongo, kwanza unatakiwa ulijue neno. Pili, unatakiwa uwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja niliwahi kukueleza jambo moja, kwa sababu hawa wako kwenye vita, roho na mwili wako kwenye vita. Unapomwelimisha, Bwana Yesu asifiwe, unapoisoma Biblia, anayeelewa ni roho au nafsi? Nafsi ndio anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Roho yeye anajua kila kitu. Kwanza sheria zote za Mungu ziko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zote za Mungu ziko ndani yake. Sema yeye anapata shida pale anapojaribu kuwasiliana na mwili, kwa sababu mwili na nafsi havina taarifa. Kwa hiyo unapokuja kusoma Biblia na kuelewa, anayeelewa ni nafsi yako, maana ndani ya nafsi ndipo kuna uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kuna hisia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kwenye kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nafsi yako ndiko kuna kumbukumbu, na ndio maana unaweza ukafa mwili huu ukafa, lakini nafsi ya yule tajiri ilipokuwa hata kule kuzimu ilikumbuka kule duniani anao ndugu wangapi? Watano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale mwanzoni tunaielimisha mwili kwamba uzinzi ni dhambi. Anayeelimishwa uzinzi ni dhambi ni nani? Ni nafsi, kwa sababu sheria ya Mungu imeandikwa kwenye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale sheria ilikuwa kwenye kitabu cha Torati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mimi na wewe sheria ya Mungu imeandikwa kwenye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujui ni dhambi au si dhambi, lakini ile roho ndani anakushuhudia. Kuna vitu kwenye maisha yako unakosaga amani tu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu baadaye unakuja, kuna baba mmoja aliyekuja, mimi yani mpaka mume wangu alikuwa anasema anamlazimisha kujilemba, kujipamba, lakini yeye alikuwa hajui kama kuna sheria au neno linalokataza kujilemba wala kujipamba, lakini alikuwa anakosa amani. Anakosa amani. Kwa nini anakosa amani? Kwa sababu gani? Ile sheria iliyoandikwa ndani yake ikikutana na nafsi. Unajua kuna nafsi zingine zimeshakufa. Unajua wewe kuzungumza na mfu akakuelewa. Nafsi ikiwa hai huwaga ina communicate na roho. Ukiona nafsi imekufa huwaga haina mawasiliano kabisa, yenyewe inaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiambiwa uzinzi shilingi 200,000 anasema wapi hapo, wapi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nafsi imeshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu huyu nafsi yake ilikuwa iko hai, bado yule roho Anamfanya nafsi inakosa raha. Kweli anajielewa, lakini siku ingine anaacha, siku ingine anakataa, mimi nakosa amani. Kwa hiyo akaachana kabisa kwa sababu hana amani. Bwana Yesu alipokuja kujua kumbe neno linazungumza hivi, akasema ndio maana nilikuwa napata shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nilikuwa napata shida, kumbe ile sheria iliyoandikwa ndani yangu na Roho wa Bwana ndiyo ilikuwa inanitesa kupitia nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ikamtaabisha, lakini alipokuja kulisikia neno, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi ina neno na roho iliyo ndani ina neno. Kwa hiyo hao wawili wanaongea lugha hii, hawapingani tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia, unapolijua neno, nafsi ikijua neno na roho tayari inajua neno, roho itakapozungumza na nafsi inajua lile neno, hawatapingana, wanasema ni kweli. Na ndio maana Yesu alikuwa ni rahisi kushinda, kwa sababu nafsi yake inalijua neno, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na roho yake inalijua neno, imeandikwa. Kwa hiyo roho alipomkumbusha imeandikwa, akasema ni kweli imeandikwa, sitaishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.